I never imagined that he's going to deliver within this kind of period of time, because he has been able to do a lot within less than 100 days. Tukiongea hapa, ile Hustler Fund tulisema tutatoa. Already Hustler Fund iko nje. Wakenya wa biashara, especially ile iko micro, wanapata pahali ya kukopa pesa. Na kuna watu pengine wanaona hiyo pesa ni kidogo, na ni kweli, because hata mzungu anasema a journey of 1,000 miles starts with one step. Na tunajua pia by the month of February we are going to launch other products within Hustler Fund. Ndio hata hizi SACCO zetu tukienda mbele watakuwa wanakopa pesa up to 100 million shillings kutoka kwa Hustler Fund. By the time we are going to the long rains, ambayo tunapanda mahindi na ile mambo ingine tunalima, tutakuwa na fertilizer ya kutosha ambayo wakulima watapata kwa bei nafuu ambayo serikali imesubsidize, ndio tuongezee mazao ya ile bidhaa ambazo tunalima. Hiyo junior secondary school itawekwa pale kwa shule ya msingi, ndio number one, we lower the cost of education, kwa sababu wanafunzi hawatakuwa wanaenda mbali sana, watakuwa tu wanaenda kwa ile primary school. And also number two, mnajua ya kwamba huko already tuko na some infrastructure kama darasa ziko, tutajenga laboratory, ndio transition ya CBC ikuwe seamless. And I know the Kenyan people would not have gotten a better president at this particular time than William Samoei Ruto. We know there are many, many stalled projects. Iko barabara mingi ambazo imekwama. Contractors wameondoka katika sites. Iko miradi ya maji ambayo imekwama. I want to assure you from here, Malava, ya kwamba by early next year contractors wote wa zile barabara zimekwama watakuwa wamerudi site, ndio yote tukamilishe. Na mtupe nafasi kwanza tutengeneze ile imeanza, na ndio tukienda mbele tuanze kuchukua mpya. And the respect our president was given in America imepita ile ingine yote mtu yoyote rais wa Kenya hata wa Afrika amepewa. Tuliona siku ya Friday kuna soko ya hisa inaitwa New York Stock Exchange, ambayo ni soko ya hisa ile kubwa ulimwengu. Alipewa nafasi ya kipekee of ringing the closing bell ya hiyo soko ikifunga siku ya Friday. Na pia tuliona juzi pia amepewa award, amekuwa inducted in what is called the American Academy of Achievement, ambayo wale watu ambao wamefika hapo ni kama Nelson Mandela, ni kama Obama na wale viongozi wengine wa mashuhuri. So our president, we congratulate you, and to the world, we thank you for recognizing that now we have a hustler who is a president, hardworking, who've come from far and is taking our country even further. Wanasema wamepata formula. Ati 2027 already nimeona wanasema wako na candidate. Na huyu candidate wao ni yule yule tu. Yule yule tu mzee wetu tunamheshimu, anaitwa Tinga. Nimeona hapo viongozi kadhaa wanasema wamepata candidate. Sijui kuna mtu hapo Eugene anasema anataka, iko mwingine hapo. Hata huyu governor wa kwenu hapa ambaye aliondoka, nilisikia pia siku fulani akisema anataka. Lakini sasa nimeona ile deep state ya ile Azimio wamesema wako na candidate, na huyo ni yule mzee tu. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kuchagua candidate mapema. Tuko na miaka 5 sasa ya kupeleka candidate mazoezi, unapeleka candidate gym, ana prepare vizuri kwa sababu ako na kibarua 2027. Lakini tunawaeleza juu mmepata mapema, simuachane na hii maneno ya maandamano sasa. Kwa sababu hata mimi niko na huzuni ya hii mzee. Just imagine, juzi akaitana maandamano siku ya Jamhuri Day. Si mlisikia? Nyinyi mliona kama ilifanyika? Hiyo Sunday Akasema anakimbia Amerika, ati ameitwa na Joe Biden na akahairisha hiyo maandamano. Mimi nataka atoe picha moja ile walipigwa na Joe Biden, yule alisema amemuita, kwa sababu niliona Biden akiwa na marais wa Afrika. Sijui kama ni picha ilikata huyu rafiki yetu ama pengine ni mtu ya kamera. Tafadhali nyinyi watu wa kamera, mkienda huko ng'ambo mnaangalia kwenye yako, mnapiga picha pia. Sasa hata last Sunday nikaona chairman mwenyewe wa Azimio amesema ana resign. Mnajua rais wetu ambaye amestaafu akasema pia ameresign ama ana resign kutoka hiyo vuguvugu. Kwa hivyo tafadhali tumhurumie huyo rafiki yetu, mashida ni mingi, lakini tunataka kumweleza ya kwamba hata akiprepare 2027 ajue Wakenya wamekataa ukabila, akuje auze sera. Number 2, Wakenya wamekataa kurusha mawe. Wewe tafadhali fanya kazi ambayo ni muhimu ya kuangalia kwenye serikali inakosea, unakosoa serikali kwa sababu uko na nafasi hiyo kwa saa hii. Maneno ya kurusha mawe, maneno ya kukataa uchaguzi, maneno ya kutukana Chebukati, hii maneno ingine yote ya maandamano, nyinyi mnaona itasaidia Kenya kweli?